Tunaanzia kule Israel. Jeshi la Israel limeanza kile lilichoita uondoaji mdogo wa muda wa raia kutoka Rafah kusini mwa Gaza, ambapo zaidi ya watu milioni 1 wamekuwa wakijihifadhi. Takriban watu 100,000 katika vitongoji vya mashariki karibu na mpaka wa Israel wanahimizwa kuhamia kanda zilizopanuliwa za kibinadamu katika maeneo ya Al-Mawasi na Khan Yunis, ambapo IDF inasema mahema, chakula, maji na dawa zinapatikana. Regina Mziwanda na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba operesheni ya kijeshi katika eneo la Rafah ni muhimu ili kuwashinda wapiganaji waliosalia wa Hamas, lakini kumekuwa na wasiwasi mkubwa wa kimataifa juu ya hatma ya raia wanaohifadhiwa huko ikiwa operesheni kama hiyo ingeendelea. Mashuhuda katika eneo la Rafah kusini mwa Gaza wanasema baadhi ya familia za Wapalestina zimeanza kuhama kutoka katika vitongoji vya mashariki mwa mji huo baada ya jeshi la Israel kuamuru raia kuondoka. Takribani watu 100,000 katika maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Israel wanahimizwa kuhamia kile ambacho jeshi la Israel inakiita kanda za kibinadamu zilizoongezwa wigo katika maeneo ya Al-Mawasi na Khan Yunis ambako mahema, chakula, maji na dawa vinapatikana. James Elder ni msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Wakati akizungumza na BBC kutoka mjini Geneva, amesema maeneo ambayo watu wanaelekea tayari yana msongamano na yanakosa vifaa vya kimsingi.
Of course, families will move. They will move because they will move or be bombed. But they will move to places where there is no water, not a little bit of water, but no water and no sanitation.
Bila shaka familia zitahama. Watahama kwa sababu watalazimishwa au mabomu yatarushwa katika eneo hilo, na watahamia mahali ambapo hakuna maji na hakuna usafi wa mazingira.
They have been given no choice. They were hoping against hope, I think, those people in Rafah. And now the reality has come, blinding down upon them, and they have in Rafah.
Hawana namna. Mambo yanakwenda kinyume na matarajio yao. Nafikiri wale watu walioko mjini Rafah na hawana la kufanya ila kwenda na kuketi na familia nyingine katika maeneo yenye msongamano ama yenye hema katika eneo ambalo si safi.
And now the reality has come, blinding down upon them, and they have blinding down upon them, and they have nothing to do but to go and sit with another family in a deeply overcrowded tent, unsanitized area.
James Elder anasema usafi wa mazingira ni tatizo kubwa katika mji wa Al-Mawasi.
If you have a little bit of money, maybe then you can put the last of your remaining possessions onto a beach, onto a back of a donkey.
Kama utakuwa na kiasi fulani cha fedha, basi unaweza kuzitumia kupanda punda, kama umebahatika kuwa na kitu kilichosalia, ingawa hakuna pa kwenda.
That's if you're fortunate to have anything left. But there's nowhere to go. Khan Yunis, let's be clear, is rubble. I've walked around those streets of Khan Yunis.
Tuwe wawazi, Khan Yunis imesalia kuwa magofu.
It's not a little bit destroyed, it's utterly devastated.
Nimeshuhudia, nimezunguka mitaa ya Khan Yunis, imeharibiwa kabisa.
Deir el-Balah in the middle area, that's now got raw sewage running through the streets.
Deir al-Balah ulio katikati ya mji, kwa sasa maji machafu yanapita mitaani.
Sanitation has just been devastated. And Al-Mawasi is a beach, is sandy area, and we're starting to hit summer.
Usafi wa mazingira umeharibiwa na Al-Mawasi ni ufuo.
We've already had reports of children. Is a beach, is a beach, is sandy area, and we're starting to hit summer.
Ni eneo lenye mchanga mwingi na tunaanza kuingia katika majira ya joto.
We've already had reports of children dying of dehydration.
Tayari tumepata ripoti za watoto kufariki kutokana na upungufu wa maji mwilini.
So when we're told dying of dehydration, so when we're told dying of dehydration, so when we're told move to humanitarian zones, it's a terrifying irony when humanitarians aren't working in these zones.
Hiyo ni hali ya kuogofya wakati wafanyakazi wa kutoa misaada ya kibinadamu hawafanyi kazi katika maeneo haya.
Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema hatua za kijeshi dhidi ya Hamas katika Rafah zinahitajika kwa sababu ya kundi hilo kukataa kujadili kuachiliwa huru kwa mateka wa Israel. Kumekuwa na wasiwasi mkubwa wa kimataifa juu ya hatma ya zaidi ya raia milioni 1 wanaokimbilia katika mji wa Rafah. Kwa upande mwingine, shangazi yake Gil Dickman aliuawa mnamo tarehe 7 Oktoba na binamu zake wawili walichukuliwa mateka, lakini mmoja ameachiliwa. Gil ameiambia BBC kwamba amechoshwa sana na kile kinachoendelea kwa sasa.
Now, unfortunately, we're very much afraid as families of hostages about what's going to happen.
Kwa sasa tuna mashaka na familia za mateka kuhusu kile kinachotokea.
The IDF entering Rafah will risk the lives about what's going to happen.
Tunaogopa sana jeshi la Israeli likiingia Rafah itahatarisha sana maisha si ya watu wasio na hatia, lakini pia maisha ya mateka wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa hatarini kwa sababu ya mashambulizi yanayoelekezwa katika mji huo wa Rafah.
The IDF entering Rafah will risk the lives about what's going to happen. Very much the IDF entering Rafah will risk not only of soldiers, but also of some hostages who might be risk because of the attack on Rafah.
Ongezeko la ghasia siku ya Jumapili limeshuhudia wanajeshi watatu wa Israel na Wapalestina kadhaa wakiuawa na kusababisha kufungwa kwa kivuko muhimu kinachotumika kupeleka msaada huko Gaza. Regina Mziwanda, Dira ya Dunia, BBC.
Nam, kama ulivyosikia hapo katika taarifa iliyoandaliwa na Regina Mziwanda, mara kwa mara waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonya kuwa atafanya mashambulizi Rafah. Lakini licha ya kuwa operesheni ya kijeshi ilitarajiwa, mashambulizi mapya dhidi ya Wapalestina yatakuwa na sura gani katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati? Nimemuuliza hilo mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurahman.
Ukichunguza
Ukichunguza matamshi ambayo yamekuwa akitolewa na Netanyahu katika vita hivi vya miezi 6 huko Gaza na ukaidi ambao umekuwa ukionyeshwa na yeye binafsi pamoja na serikali yake ya mseto ambayo inaundwa pamoja na vile vyama vyenye siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia, utahisi moja kwa moja kwamba alikuwa anakusudia kufanya hivyo, na pengine hivi sasa hili tamko la kuwa wakazi walioko Rafah wahame linadhihirisha kwamba anataka kutimiza nia hiyo.
Hatua hii imepokelewaje na jumuiya ya kimataifa?
Jumuiya ya kimataifa bila shaka itakuwa imeipokea hatua hii kwa masikitiko makubwa, kwa sababu nchi nyingi zikiwemo hata zile nchi za magharibi ambazo zimejitokeza kuiunga mkono Israel zimekuwa zikitoa taarifa za kumtaka Netanyahu na serikali yake kujizuia na hatua yote ya kushambulia eneo la Rafah. Kwa hivyo nchi kama Marekani itakuwa imevunjwa moyo na hali kadhalika Ufaransa, hasa tukizingatia kwamba Rais Emmanuel Macron mwezi uliopita tu aliionya Israel na kusema kwamba hatua yote ya Netanyahu ya kuchukua hicho anachokikusudia kukifanya huko Rafah itakuwa ni sawa na uhalifu wa kivita. Sio tu jumuiya ya kimataifa ina laani hatua hiyo, lakini hata kiongozi wa upinzani nchini Israel Yair Lapid amemtaka Netanyahu kusitisha hatua hiyo anayoikusudia, akisema kwamba itakuwa na dosari kubwa kwa sura ya Israel katika uwanja wa kimataifa, na anachopaswa ni kuhakikisha kwamba panapatikana maafikiano ili wale mateka wa Kiisraeli waweze kurudishwa nyumbani.
Israel kuwataka Wapalestina wa Rafah kuhama na kuelekea kwingine kusini ambako tayari watu milioni 1 wamesongamana tangu kuzuka kwa vita, kutamaanisha nini kwa Wapalestina?
Hakuna zaidi ya kumaanisha kuwa ni janga kubwa zaidi kwa Wapalestina ambao tayari wanajikuta kuwa ni wakimbizi ndani ya eneo lao la Gaza. Ikiwa hatua hiyo itachukuliwa na wakazi wa Rafah kulazimishwa kulihama eneo hilo, wakati ambapo ripoti zinaeleza kwamba wengi wameshaanza kulihama eneo la mashariki la Rafah, je, wakimbizi hao wanaelekea wapi?
Je, unafikiri hoja ya wanaompinga Netanyahu ndani ya Israel kuwa kafeli kuwarudisha mateka nyumbani na msingi wowote, na kwa nini amekuwa na msimamo ama misimamo ya kujiamulia anavyotaka yeye?
Kile kinachoonekana na wengi nchini Israel ni kuwa Netanyahu amewaingiza katika hali ngumu zaidi wale mateka wanaoshikiliwa na Hamas pamoja na makundi mengine wa Palestina tangu lile shambulio lao la Oktoba 7 mwaka jana. Kwa hiyo wengi wanamuona kwamba Netanyahu badala ya kusaidia kupatikana suluhisho ili mateka hao waweze kurejeshwa nyumbani, Netanyahu amekuwa ni kikwazo. Na hatua hii kwa kweli wengi wanaitazama kwamba ni hatua ya Netanyahu kutaka kujinusuru mwenyewe kisiasa, kwa sababu anakabiliwa na kadhia kadhaa wa kadhaa ikiwemo mashtaka juu ya ufisadi na kutokuwa na uadilifu katika uongozi wake. Kwa hivyo, kwa maneno mafupi ni kusema kwamba msimamo huu wa Netanyahu umemfanya yeye mwenyewe kuwa mateka kwa hao wenye msimamo mkali, ili tu ajinusuru na yale yanayomkabili katika mustakabali wake wa kisiasa nchini Israel.
Na Mohamed, haya yanakuja wakati ambapo kuna mazungumzo Cairo kutafuta kusitisha mapigano Gaza. Mashambulizi ya Rafah yatachujusha juhudi hizo?
Kwanza, yatahujumu kabisa ule uwezekano wa mateka wa Kiisraeli kuweza kuachiwa huru na kurudi nyumbani. La pili ni kuwa shambulio lolote ndani ya Rafah litakuwa ni mzigo mkubwa katika mwendelezo mzima wa mazungumzo ya kutafuta usimamishaji mapigano, na ni suala ambalo litakuwa zito kwa wapatanishi, hasa Qatar, Misri na Marekani. Ikiwa hatua hiyo itachukuliwa, basi moja kwa moja mazungumzo hayo yatakuwa yamevunjika, na hivyo tutegemee kuwa janga kubwa zaidi litarajiwe katika mgogoro huu unaoendelea kati ya Israel na